Haya, wale ambao mlikuwa mnasema oh, tunataka KP amkisi Zebu kwa lipsi live bila chenga, sasa ni wow. Nadhani mmepata mlichokuwa mnataka, na kama hujapata wivu koma, na kama una wivu lia. Zingatia tu kuweka mbali na watoto, maana wanaweza ivunja amri ya sita kutoka kwenye vitabu vitakatifu vya dini kama Biblia. Anyway, kwenye next episode uwezekano wa KP kumkata mkia SONAA upo kwenye pande mbili ngumu. Je, pande hizo ni zipi na kwa nini ziwe ngumu? Well, ipo hivi. Mara ya mwisho KP na Daked walikutana na kupelekana kwa mganga, na baadaye mganga akampa dawa KP itakayomdhuru SONAA, na kisha akampa ujumbe mnono kwamba punde tu utakapomkata mkia, basi mkia wa SONAA ni wa thamani sana, means atakuwa tajiri mwenye pesa nyingi sana. Lakini atapataje utajiri kupitia mkia? Je, atauza au itakuwaje? Hapo ni fumbo zito. Muda huo wakiwa njiani, Daked baada ya kutoka kwa mganga, KP alionyesha kutokuwa na furaha sana kiasi ambacho ilikuwa ni ishara ya kwamba KP kaanza kumpenda SONAA, akifikiria juu ya mahaba ambayo amepewa kwa muda mfupi. Hapana. Hivyo mpaka hapo tukapata jibu la kwamba KP yupo njia panda kutekeleza adhma ya kuukata mkia wa SONAA. Well, nadhani mpaka hapo umenielewa. Sasa back to the movie. Ni kweli kwamba KP ameshika kisu kutaka kuukata mkia wa SONAA, na muda huo kitendo cha muda mfupi ambacho SONAA kakifanya kwa KP kinaweza kuwa njia ya kwanza ya KP kuahirisha kitendo hicho na kutaka kuufyeka mkia kukawa ni kugumu sana kwa upande wa KP. So kwa lengo la kuukimbia ukata lazima anahitajika kufanya hivyo, ila atamuonea huruma na kumwacha tu, then anaweza akamsaidia kurejesha pumzi, maana inaonekana ni kama kazimia. Kama amekufa basi tutajua zaidi. And kama utavuta kumbukumbu kwenye previous episode, yani episode iliyopita, ilionekana maji ya mvua ni hatari kwa SONAA. Je, amekufa au kazimia? Then jambo la pili, kama plani ya KP ni kumkata mkia SONAA, basi huenda kukaja mgeni getini, na punde tu baada ya geti kugongwa, KP anaweza ficha kisu chake na kuonekana akitoa msaada kwa SONAA. So jambo la kumkata mkia litakuwa limeishia hapo. Je, ni nani huyo ambaye atagonga mlango? Hapa kuna watu wawili ambao mimi nina predict. Mtu wa kwanza anaweza kuwa Daked na mtu wa pili anaweza kuwa Kisai, maana huenda amestuka. Je, ni kipi kinatokea mpaka anapigwa bila kuona kinachompiga kutoka kwa mrembo mzuri SONAA? Na kama anaona mkia hivi, sijui itakuwaje kama atakuwa amegundua. Anyway, anaweza kwenda kwa nani? Kwa mganga. Sijui kwa mawazo yake alionayo mpaka sasa. Hiyo ni prediction ya review ya kwanza, and prediction ya review ya pili. Hii ni mara ya tatu sasa ya SONAA kushindwa kutimiza lengo la kumuua KP kwa mujibu wa maagizo ya Malkia. Na tumeona Nora akimwambia SONAA kuwa tunazidi kuweka makosa zaidi, na Nora alitaka aende mwenyewe kwa KP akamuue, lakini SONAA akagoma. Na nadhani kama Nora angeenda kwa KP, lazima KP angemkata mkia, maana hamfahamu na deal lingekuwa jepesi sana. Maana hapo KP angeona mipesa nje nje. Well, sasa ipo hivi. Kwa kuwa ni mara ya tatu SONAA anashindwa kumuua KP, hivyo akirudi kwa Nora na kuonekana amefanya uzembe for third time, basi yawezekana Nora akavaa kiatu na kwenda kumuua KP. Je, itawezekana? So far prediction ya review ya tatu, tumesikia jambo kuhusu mazungumzo ya Nora na SONAA kuwa SONAA alikuwa na kaka yake, naye alipofanya uzembe kilimramba. Je, kaka yake ni yupi huyo kama sio Suraj? Vile vile malkia wa hawa mabinti wenye mikia ni nani kama sio Sheila? Fikra zangu zinaniambia huyo atakuwa ni Sheila huyo ambaye ni malkia wa hawa wawili mabinti wenye mikia. Wewe unasemaje? Drop comment yako hapo down then nitakujibu. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya SONAA series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nayo yatakuwa wazi mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia na mara kadhaa na kujuza ni kuhakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube, ili kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia prediction ya review zetu, basi punde tu utakapofanikia kuitizama huko kwenye akaunti ya KP wa Aquino na kisha kurejea kwenye review yetu, basi utakuwa na fresh understanding kuhusu kipi kinafanyika Kibox Media. Bila ya hivyo utaona ngedere wanacheza kombolela. But kwa wale ambao tupo pamoja, mwendo ni mchobino, bila kupoteza muda, sasa twende kazi. Nimependa jinsi ambavyo Nora ananata na skripti. Hakika anazidi kuwa imara na kadri siku zinavyozidi kwenda hivyo Nora anakuwa mzuri sana katika kuigiza. Cha msingi Nora kaza buti, japo watu wanauliza mbona huendi kwa shule kutimiza ndoto zako au ndoto yako, na Kisai kakubana sana au vipi? Haya, ufukunyuki sipendi. Muda huo nimefurahishwa na ujio wa mganga mpya, show zake naye sio mbovu, japo eneo hili au eneo hilo lilikuwa linafaa sana. Nafasi hiyo ilikuwa inamkasa na Diboz Manova, japo nina swali pale mwanzoni Diboz alionekana akiwa na SONAA na Diboz alikuwa ni kama anafukua kitu. Je, ni nani kwa SONAA? Yaani Diboz ni nani kwa SONAA? Ni baba au vipi? Hili swali lisilo na majibu na hapo mbeleni tutalijua tu. Lakini pia hongera kwa Darkid, anakuja katika mstari wa kutuonesha kuwa sio kuimba tu anaweza, bali hata kuigiza yumo. Hii inaitwa bandika bandua. Finally, kwa sasa movie imeanza kuchangamka, imeanza kuleta ladha fulani hivi ambazo kama umenifuatilia vyema inaanza kupata mwanga zaidi, hasa hapa kwenda mbele, na natumaini mambo yatakuwa vizuri. So ile 1 na 2 haikuwa na mvuto sana, tukaiweka sawa. Nadhani sasa mambo yanakwenda vizuri. So drop your comments, mimi nipo hapa kukujibu. Kama una swali niambie, nitakujibu na kuweza kulike comment yako. Cha msingi tu mambo ni yale yale. Ukiipa thamani comment yako na mimi nitaipa thamani kwa jinsi ambavyo ninaweza. So after saying that, zingatia kuandika comment yako ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili yetu kama Kibox Media Family. Na ukiona Kiswahili kinakupiga chenga, andika kwa Kiingereza au lugha yoyote ambayo inafahamika, nami nitakujibu, ila isiwe tu ile ya Kihaya, sijui Kibena, Kinyakyusa, Kifipa, hapana. So see you until the next time. Ciao.